Hey, Baba Chantel, habari gani?
Halo Bwana Gidi. Salama sana Gidi.
Mbona unaogopa kutupatia jina lako? Nataka tu kuitwa Baba Chantel.
Bwana Gidi, nadhani unaelewa sisi ni wale wa maselebu.
Mm. Mm.
Sasa jina ikienda hivyo inakuwa ngumu.
Oh, wewe ni celeb hapo Kimilili.
Si umeona hata hiyo Sikiza tune ni ile mi huwa nakuwa mwimbaji sasa, ndio maana nimebana. Alafu mama mkwe ni karani wa assistant chief.
Lakini si bado sauti yako itasikika tu ndugu yangu jamani. Si bado sauti itasikika tu.
Sawa sawa Gidi.
Eh. Haya, hebu tuambie kwani nini ilitokea hii Disemba? Na ukakosana Mm.
Sasa Bwana Gidi, unajua Disemba sisi kwa Waluhya mara mingi tumekuwa tunatoa watoto jandoni, alafu mama mkwe akaamua akaambia msichana wake kwamba ni request unga bel moja nikaweze kumpatia wafanyie hiyo shughuli, lakini venye unaelewa Gidi, hali ni ngumu saa hizi, hata sisi hatujapata mshahara kwa miezi 6.
Mhm. Mm. Mm. Wa pole pole sana. Mhm.
Sasa kwa hiyo harakati hiyo, siku ya sherehe ilifika, kukakuwa na zile pesa kidogo, msichana akanunua unga yenye ilipatikana, akaenda naye, tukaelewana kwamba akifika nyumbani aende the prior day, alafu baada ya hiyo shughuli yake akaweze kurudi.
Mm. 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 Mhm.
Lakini venye msichana alifika huko akaanza kubadilika, hata nikimpigia simu haongei na mimi, akalalia huko siku ya pili.
Mm.
Sasa mi venye nilimpigia simu kumuulizia, akasema kwani niko nyumbani, unafikiria niko pande gani?
Mm.
Si uache nikae nyumbani.
Mm.
Kisha kidogo mama mkwe pia akanipigia akasema, mimi nachunga msichana, sitaki msichana akae kwao, sitaki aende kwao.
Mm.
Nikanyamaza, alafu akakuja tarehe 23.
Mhm.
Sasa venye alikuja hiyo tarehe 23 tukajaribu kuzungumza mambo yangu na yeye tukamaliza, nikidhani ameisha, yeye akapigia mama yake simu na mama yake akanipigia simu mama mkwe akaniambia amevumilia na mimi na amechoka na mimi.
Mm. Mhm. Kwa hivyo baada ya hapo ndio sasa akatoka akaenda kwao.
Alitoka akaenda kwao, nikatoka kazi nikampata amepack kila kitu chake including na vitu zingine ndogo ndogo za nyumba hizi ameenda.
Vyombo, sufuria zote.
Kifagio, stovu. Sasa kwa hiyo harakati nilijaribu kumfuata, ikawa sasa ugomvi na mama mkwe, hataki kunisikia, anataka yani, ikawa tu ugomvi mwingi hapo, na nikaamua nikanyamaza, nikawapa wiki
Mm. Mm. Na mmekaa kwa ndoa kwa muda gani? Mmekaa kwa ndoa kwa muda gani?
miaka 3.
Miaka 3. Mna watoto?
Tuko na mtoto mmoja.
Alienda na huyu mtoto?
Alienda na huyu mtoto, lakini hata nikijaribu kupiga simu hataki wape mtoto simu nimsalimie.
Mm. Haya, basi hebu shikilia hapo kidogo tumtafute, tusikie anasemaje na tuone kama mtaweza kupatana, eh?
Asante sana Gidi,
Usikate simu, eh?
asante.
Haya.
Hello?
Halo, Mama Dina.
Yes?
Habari ya asubuhi.
Mzuri.
Mimi naitwa Gidi na kupiga kutoka Radio Jambo.
Eh.
Si unajua Radio Jambo?
Eh.
Kuna kijana mmoja ametutumia SMS hapa.
Eh.
Anatuambia alikuwa amekukosea kidogo na anasema angependa kuomba msamaha. Anaitwa Baba Chantel. Unamjua?
Namjua.
Hata yuko hapa kwa line. Baba Chantel.
Yes Bwana Gidi.
Sitaki ona, wacha nikwambie.
Hebu niambie Mama Dina.
Mwambie huyo mwambie tu hivyo Mama Dina amekataa hiyo ujinga hataki.
Mm. Oh.
Yaani nakwambia huyo mtoto analaka discipline kabisa, na kama amenifikisha mahali kama hapo nitachukua hatua, kwa sababu yeye mwenyewe ndiye alikosana na bibi yake.
Eh. Ah. Eh. Mm. Mm.
Hataki mtoto yangu akuje nyumbani, sijui nini, hataki mtoto yangu afanye kazi. Kwani nilifunza mtoto yangu akae kwa meko?
Mm.
Hmm? Haya, kitu ya pili, anataka mtoto wa miaka 2, msichana aenda amfanyie nini? Mwambie mi namlelea mtoto wake na sitaki any disturbance, ama maneno itaenda mbele, atalipa vile aliharibu msichana yangu. Sina hiyo, hata kama ni mtoto wa kutulia wiki 2 sijui ngapi, si atulie hata maneno ipumzike.
Okay. Mm. Mm.
Kwani anaenda anajionyesha kwenda haraka kwa nini? Sitaki hata kuongea na yeye, ameniharibia heshima, heshima, heshima kabisa, na nina take advantage kama amenifikisha mahali kama hapo, na mimi nilimsamea, hata sina, ninasema nikimpeleka mbele atanilipa nini?
Ana mbio sana. Mm. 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 Oh, okay.
Sasa kama yako na haraka, wacha pia mimi nichukue hatua.
Okay, labda nikikuelewa Mama Dina, shida yake kuu ni kwamba hataki mtoto wako akutembelee, yaani huyu mtoto wako ambaye ni mkaka.
Unaona, wacha nikwambie, huyo mtoto ni yatima.
Mm. Niambie.
Hao watoto wanastahili mimi nifanye nini? Nifanye kila kitu na hao. Yaani yeye anafikiria nilifunza.
Mm.
Mwambie mama bado anaumwa na hiyo roho, usimharakishe, mwambie hivyo.
Oh, atulie atulie.
Kama mwambie asiniharakishe na sitaki.
Mm. Mm.
Si alinitumia message akasema nimpate kwa chifu nimpelekee mtoto wake.
Mm.
Tena amenifikisha mahali kama hapo.
Mm.
Na mimi mwenyewe nitampeleka mbele. Si aliniambia mimi naweza kumpeleka wapi?
Okay.
Huyo mtoto analaka discipline.
Mm.
Alikuja kwa boma yangu bila sheria, anakuja kufanya ati ana harass watu achukue mtoto.
Mama Dina nakuelewa, yaani ana mbio, ana haraka sana, angetulia. Mm.
Analaka discipline, tena ananitusi mbele ya ofisi.
Ah, we
Ananiambia ati mtoto yako uliende kumtafutia bwana. Ananiambia mbele yake ati mimi napenda pesa. Wacha aende atafute mwenye hapendi pesa.
hiyo nayo ni kukosa discipline, hiyo ni kukosa discipline.
Yaani ana lack discipline huyo mtoto.
We na ndio maana hebu ngoja kidogo Mama Dina.
Namwambie kama anaendelea kunisumbua ninampeleka, kama hana discipline nitampeleka. Mimi ni mtu wa sheria.
Ngoja, hebu ngoja kidogo Mama Dina, ama ndio maana ameficha jina yake. We Baba Shanta, hebu nipatie majina yako kamili, kwa sababu Daniel Musamali.
Mimi naitwa Daniel Musamali. Musamali. Yeah.
Taki hiyo maneno, nimechoka. Nimechoka, wacha aniwache mimi nitafutie watoto wangu.
Daniel Musamali. Okay. Okay, Mama Dina.
Yeah.
Mama Dina nakuelewa na
Si alisema, aliniambia hana mimi hawezi hoji na mimi kesi. Hawezi kaa na mimi atafute. Wacha aende atafute Baba Dina kwa kaburi, aende apike na aende wamwambie maneno.
We Daniel,
Yes, Bwana Gidi.
umesikia mama mkwe bana na machungu sana.
Sitaki, nimechoka na nimechoka na huyo mtoto.
Nimesikia sana.
Ha?
Analaka discipline, sitaki hiyo maneno. Sitaki kabisa. Tena akienda up to the extent naenda kuweka yeye ndani vile aliharibu mtoto wangu.
Mm.
Alikuwa amefanya form 4 ilifaa aende college.
Mm.
Na nikamwacha nikamsamea, na tena anaendelea kunisumbua. Yaani ananiona mimi hakuna mwenye ananisaidia, sheria iko.
Mm. Mm.
Sitaki, si walimuita kwa chifu akakataa kwenda. Akinipeleka hapo ndio itakuwa nini? Nimechoka na maneno yake. Na mtoto hakuna. Wacha wamlelee mtoto ifike 18 years, hata ataenda mwenyewe na miguu. Halo?
We, nakusikia Mama Dina. Mm.
Umesikia mtoto wa miaka 2 anastahili akae na nani kulingana na sheria?
Na mama hiyo hata mimi hata iwezekana haiwezi ruhusiwa.
Na mama. Sasa mwambie aelewe, mwambie sheria vile iko.
Mm.
Huyo mtoto akikuwa mkubwa ataenda tu na miguu yake kwa.
We Daniel, haya. Mama Dina, hebu ngoja kidogo nimuongeleshe kidogo tu. We Daniel, eh?
Yes, Bwana Gidi.
Umesikia vile mama mkwe anasema ana machungu sana na wewe na tabia zako. Anasema umekosa nidhamu.
Bwana Gidi, mimi namuelewa.
Na usilete story nyingi. Ehe, kwa ufupi tu. Ehe.
Namuelewa anakuanga na hizo speed. Na unajua sasa the more anaongea hivyo, unajua hata ndio maana ananyamaza.
Wewe ndio uko na speed, wewe pia uko na speed. Anasema hivyo.
Nikiongea kitu anafika mahali anaanza kusema nimekosa heshima.
Mm.
Sasa wauli kama wanasema anasema nikisikia hivyo asijaribu kunisumbua na ninachukua step forward. Sitaki anibani, mimi niko na shughuli ya kufanya, kwani yeye anafikiria mimi nitafuata kumfuatilia yeye? Mwambie vile watu wanaishi kwa boma na umwambie watu kama wamekosana, watu
Aya, Daniel. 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 Daniel.
Yes, Bwana Gidi.
wao wanatulia, kila mtu apoe roho yake. Lakini hiyo kuniambia ati mimi ananijuaje ati niko na speed?
Aya.
Anajuaje ati niko na speed ndiye asema anakuanga na speed hivyo? Wacha aende atafute mama mkwe mwenye ana speed na asinisumbue. Tena nikisikia ingine nampeleka mbele. Tena napeleka hii ripoti amenipeleka kwa Radio Jambo na ninaenda. Ama sitaki hiyo maneno. Ananipeleka kwa Radio Jambo, kwani mimi ni nani?
Na wacha nikuulize Mama Dina, na msichana yuko hapo karibu?
Msichana ameenda kazi, wacha afanye kazi, alishe mtoto yake.
Mm. Oh, ameenda kazi eh?
Sitaki kunia, anataka ati mtoto yangu akae tu, fees yenye nililipa itarudi namna gani? Si alisema mimi napenda pesa mwenyewe alisema enda nyumbani ukae na mama yako umtafutie mpaka siku ile atatosheka ndio ukuje.
Mm. Mm. Okay. Aya, bwana Daniel.
Sitaki. Anaongea na mtoto wa miaka 2 kila wiki, ati kila siku niongee na mtoto. Mtoto wa miaka 2 anaongea na yeye kumwambia nini? Ati niongee na mtoto, niongee na mtoto. Miaka 2 anaongea na mtoto. Ni tena mwambie wacha huyo mtoto akue, atafute ng'ombe ya mtoto watampea.
Lakini Mama Dina, labda nataka tu kucheza na mtoto, abuju buju buju, abuju buju buju, kitu kama hiyo jamani.
Huyo mtoto anacheza na yeye ni mchezo gani anataka kucheza naye?
Si ni mtoto wake jamani, aguze guze tu acheze cheze naye. Eh?
Acheze na yeye aje?
Abuju buju, abuju buju.
Sasa wewe ukiona hiyo ni wacha aende, yani amejifanya kukua mkubwa lakini akili yake bado ndogo. Asinisumbue. Nimechoka.
Haya. Hii patanisho imekwama, hatuwezi endelea. Kwa hivyo acha tupate na jambo nafasi atoe ushauri. Poleni sana. Asanteni sana na muwe na siku njema.